Wapendwa ndugu zangu waumini, nawe mpendwa sana Baba Askofu mteule, tunayo furaha kubwa sana kukusanyika jinsi hii siku ya leo kuadhimisha uwepo wa Kristo kati yetu. Tunaadhimisha sakramenti ya Ekaristia, tutaadhimisha pia sakramenti ya daraja takatifu. Mimi huwa narejea daima maneno ya Kristo katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 18. Inasema kuwa siwaachi yatima, siwaachi yatima, nitawapelekea msaidizi. Huyu ndiye Roho Mtakatifu atakayewafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, anajua kwamba yuko karibu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwenda kwa Baba yake, na ametuambia kuwa huyo ni Baba yetu pia. Anawaambia siwaachi yatima. Ni kweli ndugu zangu, kanisa la Mwenyezi Mungu halijaachwa yatima. Yupo daima Roho Mtakatifu pamoja na kanisa lake. Lakini pia Kristo Bwana wetu tunaye, tena tunaye yuko hai, ni mzima katika sakramenti zake, ni mzima katika sakramenti hizi, ishara njema na wazi zinazowakilisha wema na ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Zinawakilisha wema na ukarimu wake, zinawakilisha neema zake kwetu sisi wanadamu. Ni ishara wazi hizo zinawakilisha kitu ambacho kimsingi huwezi ukakiona kwa macho wala kukigusa, lakini kwa imani yetu ni wema huo wa Mwenyezi Mungu na neema zake kwetu sisi. Hata leo ndugu zangu, tulivyokusanyika hivi, tunaadhimisha uwepo na ukuu wa Kristo kati yetu. Ni kweli kabisa hatujaachwa yatima. Hata kama kuna wakati tunachekwa, kuna wakati waumini wanakatwa vichwa, wanabezwa, wanatukanwa, lakini ndugu zangu, Kristo Bwana ni mlinzi wetu, yupo pamoja nasi. Tunaye katika sakramenti zake, tunaye kati yetu sisi wanakanisa. Yeye ambaye ni jana, leo na daima, kamwe hatuachi yatima. Injili tuliyosoma imetoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6. Inasema Yesu anarudi kwao Nazareti, Nazareti ya Galilaya, mahali alipolelewa, mahali alipokulia. Tunaelezwa na maandiko matakatifu kuwa siku zile Yohane Mbatizaji alikuwa anahubiri katika nyika ya Yudea. Yuko Yudea na Bwana wetu Yesu Kristo yuko Galilaya, Nazareti ya Galilaya. Ni mikoa miwili tofauti. Yohane yuko huko anahubiri katika nyika za Yudea, akiwaambia watu kuwa tubuni, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Naye Yesu Bwana wetu Mnazareti huyu anatoka kule Nazareti ya Galilaya, na yeye anaenda huko Yudea. Bila shaka Kijana huyu wa miaka 30, kama walivyo vijana wengi hata leo, unasikia kitu fulani na wewe unafuata, naye anafuata. Anatoka Nazareti ya Galilaya kule, amesikia kuna Yohane huko, huyu anabatiza, kuna Yohane huko nyikani, naye Yesu anaenda. Lakini anaenda huko ili naye kama wengine, lakini pia tofauti na hao wengine, akabatizwe. Anaenda kama wanavyoenda wengine, lakini anaenda kama mtu tofauti. Wale ni wadhambi, na haendi kule akabatizwe ule ubatizo wa toba. Bila shaka Yesu Mungu aliyechukua mwili akawa sawa na sisi, na kwa sababu lengo lake ni kutufundisha sisi, kutuonyesha mfano pia huko, sio kwamba akapate ubatizo wa toba, bali atuonyeshe mfano sisi waovu, sisi wa dhambi, kwamba katika maisha unahitaji uzaliwe mara ya pili. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo akaenda naye kwa Yohane kufanya matayarisho ya kazi kubwa ambayo alikuwa anakuja kuifanya, kazi ya kuokoa watu. Tunaambiwa katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, naye alibatizwa. Roho Mtakatifu anashuka anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sisi tunabatizwa, majangili yanabatizwa, majizi yanabatizwa. Nachelea kusema sijui Roho Mtakatifu anashuka anasema huyu naye ni mwanangu mpendwa wangu. Basi Mungu anajua. Baada ya ubatizo na baada ya ushindi mkubwa dhidi ya majaribu ya shetani huko jangwani, Kristo Bwana wetu anaita wanafunzi na rasmi anaanza kazi ya kufundisha. Katika Luka sura ya 4 anaenda mle sinagogi, anachukua kitabu cha nabii Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwingine anaenda mlimani, anaanza kutamka, anasema sera zake, kwa sababu amekuja kutufundisha ili tujifunze namna ya kufika mbinguni. Anatupa sasa mbinu za kuweza kufika mbinguni. Heri walio maskini wa roho. Mbingu ndiyo maono yetu, ndiyo vision yetu, lakini tutaifikia vipi mbingu? Ndiyo sababu anakuambia heri walio maskini wa roho, heri walio wapole, heri wenye njaa na kiu ya haki. Kristo huyo anatupa njia, anatupa mifano, anatupa mbinu. Watu wengi walisikia mafundisho hayo, lakini wakasikia pia hata kazi na matendo makubwa aliyokuwa akiyafanya. Aliponya wagonjwa, alitoa pepo, alifundisha. Alifundisha vipi ndugu zangu? Tunaambiwa katika Marko sura ya 1 mstari wa 15, anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wanaambiwa wanaomsikiliza, tubu wewe, fanya toba, tubu uiamini Injili. Ndugu zangu waumini, mimi nafikiri hapo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo katika hisia za kibinadamu ndipo hasa ninaweza nikasema hapo ndipo alipowakwaza watu wengi katika Israeli.
Na ni hapo ndipo walipoanza kupata mashaka. Huyu vipi huyu? Jumapili iliyopita tumesikia ameponya yule binti na watu walimfuata, watu walimkimbilia, watu waliona kwamba huko ndiko hasa kuna uzima huko. Lakini Jumapili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anarudi kule kwao. Watu wale wanaanza kupata mashaka, wanagoma kuamini. Huyu amepata wapi haya? Huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu? Kweli huyu ndiye anayetufundisha eti ufalme wa Mungu umekaribia. Tena anatuambia tutubu, tutubu na tuiamini Injili. Kweli watu wale ambao wamekuwa nao miaka 30, wakaishi naye miaka 30, hawakutaka waone katika yeye, wamuone Mungu katika yeye na watambue kuwa yeye ni Masiha, ndiye Mungu mwenyewe. Waligoma kuamini. Kwa kweli walikataa. Lakini wanakataa kwa sababu anawaambia tubuni na kuiamini Injili. Amewafundisha na Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, ole wenu waandishi.
Ikiwa mnaweza nani ili waumini waone, wewe hawaoni.
Ndiyo sababu ndugu zangu wapendwa, watu wake wa karibu na wengine pengine ni ndugu zake wanagoma kuamini, wanakataa.
Unaweza kuchuchumaa kulia, sawa?
Amekuja kwao wakaanza kuhoji, wakashangaa na wakakosa imani kabisa, kwa sababu hawataki kusikia hekima inayotaka mabadiliko ya ndani, inayodai kufanya toba, kufanya mabadiliko ya kiroho. Wanambeza huyu, wanamuita mwana wa seremala. Askofu mteule, unarejea kwenu. Mimi najiuliza, utawaambia nini wana wa Bunda? Utakuwa na uwezo wa kukemea wanapotenda dhambi, wanapokosea? Katika ulimwengu wa leo, kosoa mtu uone utakavyopata shida katika maisha. Zuia mtu asipate kila alichozoea kupata, uone kama hutapata shida wewe. Kama una ujasiri, unataka kujipima, jaribu. Je, utasifia majizi? Wakizini utawasifia? Kwa sababu na wao ndiyo namna yao ya kuishi. Akizini anasema ama kweli mimi ni mwanaume mimi. Akiiba anasema sisi ndiyo tuliotumia ile fursa. Ameleta makonteina yake 20, akalipa mawili, akakwepa yale 10 na kitu, anatamba huko. Jaribu kumzuia. Wewe umeitwa na Mwenyezi Mungu kuwa nabii. Sema ukweli. Chukua nafasi hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, uwe sakramenti katika kanisa, ishara ambayo iko wazi, inayotupa ukweli wa Mwenyezi Mungu, inayoweza kukemea maovu, lakini uwe mchungaji, tena mchungaji mwema. Utawaambia nini walimwengu wa leo wanaotengeneza silaha nzito nzito za kuua watu? Uwazuie wale wasitengeneze. Wanatengeneza hata madawa ya kuua kizazi tumboni.
Utawazuia wewe. Wengine ni ndugu zako wanauza majitu yale yanayoitwa salama, utawazuia wewe. Lakini umeletwa kati yetu kama mchungaji. Wewe ni nabii, zungumza ya Mungu, usizungumze wala usijisifie wewe. Lakini ni kweli utakapokuwa mkweli tutakushangaa na wakati mwingine tutakupuuza, lakini Mwenyezi Mungu atakubariki na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Basi ndugu zangu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristu aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume 12 ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakikusanya watu wote katika zizi moja wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu walilokuwa wamepewa na Kristo kwa kuwawekea mikono. Na kwa tendo hilo kutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu, umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kustawi hadi nyakati zetu. Katika nafsi ya askofu anayezungukwa na mapadre wake, yupo kati yetu Bwana wetu Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anauongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye ninyi katika njia ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, ndugu zangu, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika ulika wetu. Tena muheshimuni, mumuheshimu, msiseme ni mwana wa seremala, ni mwana wa mvuvi. Mumuheshimu kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Nawe ndugu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechukuliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Hujadondoka kutoka mbinguni, wewe kutoka kati ya wanadamu ukawekwa kati kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala sio adhama. Na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Hapo ndipo kulipolala changamoto, baba askofu.
Unaweza ukajikuta unapenda kutumikiwa tu. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala na kujitoa sadaka, usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa ulilokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uiongoze familia yake. Basi umkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote anaokukabidhi Mungu kwa upendo wa kibaba na kindugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Uwahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao washughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Litunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la Mwana Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa wake wa kuwa mwalimu, kuhani na mchungaji, na kwa jina la Roho Mtakatifu anayelihuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu.